Hello. Hello. Nimezungumza vitu viwili. Kwanza, what you are passionate about, na pili, where are you good at? Unapenda lakini unafanya vizuri. Ukishatambua your leadership life purpose, jambo la pili, set your leadership vision. You have to set your vision. Your vision is your desired future state of your life. Yaani unatamani kufika wapi? Unataka kufika wapi? Ukiishi bila kuwa na dira ni kama chombo ambacho kimekosa mwelekeo, hakijui wapi kinakoelekea. Ni rahisi sana kupotea. Lakini ukiwa na dira, unataka kuelekea wapi? Dira inakupa nguvu ya kupambana, inakupa nguvu ya kukabiliana na changamoto, inakupa sababu ya kujikita katika mwelekeo ule ambao wewe umekusudia kwenda bila kuyumba, despite of the challenges ambazo zinaweza kutokea ukiwa safarini. Kwa lazima tuwe na ndoto, lazima tuwe na dira, tuwe na vision, tunataka kufika wapi? Sawa, unasoma HRM, unasoma procurement, unasoma finance, unasoma course nyingine yoyote, lakini kichwani mwako lazima uwe na malengo, lazima uwe na dira ya wapi unataka kuelekea. Hiyo dira itakupa sababu ya kufanya jitihada kila siku iweze kufika kule ambako unakusudia kufika maisha yako. Jambo lingine unatakiwa kutambua kwamba leadership is a learning process. Leadership is a learning process, ni mchakato wa kujifunza. Uongozi sio ni jambo tu ambalo unalala unaamka unakuwa kiongozi. Hapana, ni process. Lazima uwe tayari kujifunza. Kujifunza kutoka kwa watu ambao wamefanikiwa katika discipline, katika field ambayo wewe unakusudia kuifanyia kazi. Jifunze kutoka kwao, wanafanya nini. Lakini jifunze kwa kusoma. Good readers are good leaders. Wasomaji wazuri mara nyingi pia wamekuwa viongozi wazuri. Kwa lazima uwe ni mtu ambaye unapenda kusoma, kujifunza mambo tofauti tofauti, kusoma vitabu, kujifunza kutoka kwa watu, kushiriki katika shughuli zote ambazo kwa namna moja ama nyingine zinaweza kukusaidia kuweza kukuza uelewa wako.